Kwenda kuleta yule mtoto, yule mtoto ulimuusia nyota ya msichana wako. Yule msichana ambaye alikuwa ameleta katika kwa familia yake, awe mlezi, yeye ndio mamake na amlee vile watoto wanafaa kulewa. Vile alichukua yule mtoto na yule msichana wake mnaona huko, yule msichana wako alikuwa mwelevu sana, na yule msichana ni mtu sasa hivi kama ungekuwa umehusia yule msichana ambao ulikuwa umeadapt, sasa hivi msichana wako ndiye angekuwa kozi ingine mzuri sana.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
By the way, daktari, unaona huu mtoto sasa mume wangu amemgeuza mke. Huu mtoto nilimchukua akiwa mdogo vile nilikwambia. Na nilimpenda sana sana sana, hata nikamtreat zaidi ya mtoto wangu ambaye nilimzaa. Huyu mtoto nimemshughulikia vizuri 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 kabisa. Sasa nashangaa vile mambo yamekuwa. Nilikwambia tukiwa huko ni kama kulikuwa na vita, akaniambia I'm now the wife. Akajigamba sana.
So mtoto mwenye anakuambia yeye sasa mimi ni wife wako, ni mtoto ambao umetoa mahali ukakuja kumlea.
Yes.
So sasa hivi amekugeukia anakuambia mimi.
Yeah, it's so painful. It's so painful. Mtoto nimempenda na kwanza huyu mtoto alikuwa very bright. Kwanza aliniimpress sana because alikuwa na perform vizuri kabisa. So akanifurahisha kabisa, nikampatia moyo wangu wote, nikatreat huyu mtoto vizuri, vizuri, vizuri kabisa. Mpaka sahii nimekaa na mtoto, mpaka sahii ako kole. Bado ninamshughulikia, anafanya vizuri, nilimpenda kabisa. Lakini sasa mambo vile yametokea, mimi sijapenda. Ebu kidogo, excuse us kidogo.
Okay.
Excuse us. Thank you.
So mbona umefukuza mtoto wako?
Tutulia pale mami kwenye nini kivuli.
Yeah, kwa sababu sitaki asikie vibaya. Unajua mtoto ataanza kusema, oh, okay, kumbe mama ulikuwa na mapendeleo, yani unaniacha damu yako, unapenda mtoto mwingine. But ya Mungu ni mengi. Kuna vile Mungu amepangia mtu na kuna vile Mungu anaweza leta mtu kwa maisha yako akiwa na sababu. So mimi nikapenda huyu mtoto, hata the way nilikuwa na mtreat sio kama vile nilikuwa na treat huyu. Huyu kwanza amerudia form 4 mara mbili. Alikuwa anashinda ameanguka.
Wow. Na jinsi ambacho wewe ulikuwa unafanya yeye arudie form 4 mara mbili ni gani hiyo?
Hakuwa mwerevu hivyo. Hakuwa mwerevu.
So wakati alifanya mara ya kwanza alikuwa amepata grade ya chini, ndio maana uliamua tu arudie.
Yeah, arudie.
Na sasa wakati alirudia tena bado alipata ile ile ama alianguka?
Aliporudia sasa alipita. Alipita kiasi, but still huyu mwingine alipita kumliko. So mtoto mwenyewe ana nyota jamani. Ana Mungu ndani yake, ana kibali. Lakini sasa ona anajiharibia. Because ukianza kuingia kwa mambo kama hayo unajiharibia. And more so ukifanyia mtu ambaye alikupatia moyo wake wote, amekutreat hivyo and then you start behaving like this, then unajiharibia. Yeah.
So nikuulize nani, huyu mtoto ambaye ulikuwa umeleta na ukamuingiza katika familia yako, wewe mwenyewe ndio ulikuwa unamsomeza ama ni mzee wako ndiye?
Of course mimi.
Labda kidogo mama, tuelezee kidogo. Kuna mimi naelewa dokta vile ambavyo anajaribu kusema. Labda utupe historia ya kimasomo ya watoto wako wawili. Liz na Linda. Kwanza wote wako na majina ambayo yanaanza na letter L.
Yeah, sure.
Hebu tuelezee historia yao kimasomo kidogo, sababu nimesikia ukisema kwamba kidogo huyo mwenye ako adopted alikuwa very bright in school.
Alikuwa very bright. KCPE alipata. Yeah. So alinifurahisha sana na nimesema kwamba huyu alikuwa chini kidogo. So amerudia mara mbili, form 4 kwanza. Yeye alirudia mara mbili. Huyu mwingine tena kwenda high school akafanya vizuri. In fact hata course anafanya course ingine, anafanya very good course by the way.
And yeah, umeniuliza kuhusu masomo yao. Yeah, sure.
So umesema huyu msichana ambao ulikuwa umeleta anafanya kozi mzuri kuliko huyu msichana wako ambao wewe mwenyewe ulikuwa umemzaa.
Yeah, anafanya actuarial science.
Actual science.
Yeah.
Kozi mzuri mami.
Yeah.
Na wewe mwenyewe ndio umemsupport, amefika mahali hapa sasa yuko. Na hivi zote ambazo mmemfanyia, yeye mwenyewe hazioni, lakini ameamua mzee wako najua ni kama papake mzazi.
Of course.
Yeye ameamua kwenda kulala na papake mzazi. Unaona hapo sasa ni laana ambazo mtoto anachukulia. Na mama, kitu moja ambacho mimi nataka kukuambia, kwa huu mtoto ambaye wewe mwenyewe ulikuwa umemchukua ukamlea, ukamchukulia kama mtoto wako na ukampenda kuliko vile umependa mtoto wako. Najua kitu moja ambacho ulikuwa umefanya kwenda kuleta yule mtoto, yule mtoto ulimuuzia nyota ya msichana wako.
Doctor, what do you mean?
Kitu ambacho namaliza kusema, yule msichana ambaye alikuwa ameleta katika kwa familia yake, awe mlezi, yeye ndio mamake na amlee vile watoto wanafaa kulewa. Vile alichukua yule mtoto na yule msichana wake mnaona huko, yule msichana wako alikuwa mwelevu sana, na yule msichana ni mtu sasa hivi kama ungekuwa umehusia yule msichana ambao ulikuwa umeadapt, sasa hivi msichana wako ndiye angekuwa kozi ingine mzuri sana.
Excuse me. Kumuuzia to mean what? Kumuuzia je?
Vile ulikuwa umeleta yule mtoto kutoka mahali ulikuwa umemchukua na ukamfikisha nyumbani, ukamwambia mimi nitakulea kama mzazi wako, mimi sasa ndio mama na baba yako yuko hapa, na mimi nitakusomeza mpaka wewe upite uende masomo, usome masomo ya watoto wengine wanasoma. So vile ulikuwa umemwambia hivyo, ni ile nyota ambayo njema mtoto wako alikuwa nayo, ulikuwa umeondoa kutoka kwa mtoto wako ukambariki yule mtoto.
Daktari, there is something that is trying to confuse us. Hao ameuliza labda alimuuziaje. Haujamuelezea hata mimi sija. Umeelewa vile amekuelezea?
Yeah, no, sijaelewa because
Like umesema huyu aliuza nyota ya mtoto wake ambaye ni wa kumzaa, akapea yule ambaye ni wa kuleta ama the adopted one. Alimuuziaje?
So wakati ambapo alileta yule mtoto na akamweka akamwambia, akamleta hapa, wakaongea na mzee wake akamwambia, huyu mtoto nimemleta, atakaa kama mtoto wetu, na sisi tutaanza kumsomesha, tutamfanyia kila kitu ambacho mtoto mwenyewe anataka. So vile walisema hivyo, ni yale maneno ambayo walioongea yeye na mzee wake, ni maneno ambayo yalitoa nyota njema kwa mtoto wao ambao walikuwa wamemzaa. Na hiyo nyota ambayo ilikuwa ni nyota njema ilienda kwa mtoto ambao wewe mwenyewe ulikuwa umemleta.
Wow.
Ndio maana unaona yule mtoto alikuwa mwelevu katika kwa masomo yake, kwa zile vitu ambazo alikuwa anafanya. Na ndio maana uliona mtoto wako hapa, yeye amerudia form 4 mara mbili. Si umesema mara mbili?
yeah.
Na wakati amerudia, sio kupenda kwake ati yeye arudie.
Lakini sasa bado hata okay. Kawaida ukitaka kusaidia mtu and more so ukichukua mtoto akiwa that age, karatasi zote lazima ufuatilie sheria za Kenya ambazo zinakukubalia ya kwamba huyu ni mtoto wako. Then unaleta mtoto ambaye a stranger kwako, lakini nimefanya vitu zote ambazo zinatakikana, niko na karatasi, hata majina yake anatumia majina ya wazazi ni sisi, wazazi ni sisi.
Isn't it? So mtoto kama yule nikimleta, what else ningesema juu yake? Because singependa nilete mtoto alafu nianze kumtesa. That was not, haikuwa nia yangu.
Ni kweli.
Sikuwa namleta ateseke, sikuwa namleta asifaulu. So Biblia inasema kwamba kuna there is power in the tongue and mzazi bado anaweza akabariki mtoto. So it doesn't mean I didn't like mtoto wangu, lakini unajua sometimes tabia ya mtu inampatianga favor fulani. Even kwa God, God anatupenda same, lakini kuna some extent ukirelate na God as your father, kuna that relationship. Hata ama kwa wazazi unapata kama kuna mwingine ako na kibali zaidi kulingana na ule uhusiano mnakuwa mkiwa na uhusiano karibu. So nikitoa huu mtoto pale, sikumtoa akuje nimtese, nilikuwa nataka afaulu kama vile watoto wangu. So whatever that I did, I didn't do it intentionally ya kwamba sasa mtoto wangu awe mjinga na yeye awe mwerevu. Unasema ya kwamba maneno nilisema, nilitamka juu yake nikanyang'anya yule, of which me I didn't know. I'm a believer in God anyway. So wakati wowote ninachukua mtoto, nilimchukua kama wangu na nilikuwa nataka akae, I feel at home, I feel like hawa wazazi, hawa ni wazazi wangu. So sikuwa nataka awe na lawama like oh, because alipo grow ilifika mahali nilimjulisha, nilimchukua. So I didn't want like anything like I feel like mimi haukunizaa. So I just, and for sure tulikuja tukaingiana. So I treated her hivyo. So I didn't know kama hiyo ilikuwa mbaya unless you want to tell me ya kwamba maybe, I don't know, things happen, but I don't see.
Mama, najua wewe wakati ulikuwa unaongea maneno na wakati ulikuwa umemchukua, wewe hukuwa na lengo mbaya na kwa huyo mtoto.
Of course, yeah.
Lakini
Wala sikuwa na lengo mbaya kwa mtoto wangu.
ndio mimi nakuelezea, na hukuwa lengo mbaya kwa mtoto wako.
Yeah. Yeah.
Na hao watoto wote wakati uliwaunganisha wote pamoja, ulikuwa unataka wafaulu katika maisha yao.
Yeah.
Lakini najua wakati wewe mwenyewe mliingia kuzungumza na mzee wako, kuna mama ambayo mlikuwa mmejadiliana na yeye, ukamwambia mzee, sasa nimeleta huyu mtoto na sisi tunataka tukue kama wazazi wake, tumlee yeye ajue sisi ni wazazi wake wa kumzaa. Na vile mliongea akakwambia iwezi kukuja kufika wakati ambapo yeye amegrow, yeye ajue ametoka mahali fulani, sisi sio wazazi wako wa kumzaa, ikuwe ni kitu ingine ambacho yeye wewe umemsomeza afike mahali akuje kuanza kukudharau. Kumwambia hapana, najua sisi kama wazazi jinsi ambapo tunaweza kuweka huyu mtoto hivyo ndivyo atakuwa. So kuna mambo ambayo mliweza kujadiliana, yeye akakwambia ni sawa, mimi nimekuelewa, na huyo mtoto tutaweza kumlea na tutampatia malezi yaliyo mema.
Na dokta, labda nikuulize kwa ufupi tu, ni mambo yepi yanafanyika mpaka inafikia kiwango ambacho mtu anaweza uza nyota yake kwa mtu mwingine? Vile ambavyo umesema mama ndiye aliuza nyota ya mwanawe kwa mtoto ambaye alileta kwenye familia.
Najua nikikwambia wewe kama wewe mwenyewe ukitaka kuuza nyota yako ama nyota yako iende kwa mtu mwingine, sio wewe mwenyewe utajua hii nyota ambayo wewe mwenyewe utajua unauza nyota yako ya baraka uuzie mtu mwingine baraka zako,
Of course, huwezi.
huwezi. So kuna mambo ambayo sisi binadamu tunafanya, na kuna mtu mwingine mwenye alikuwa anataka amekutarget kwako, anaona we hii nyota ambayo uko nayo ni utakuja kufaulu katika maisha yako na utaendelea vyema kuliko wao. So vile ulikuwa umehusia yule mtoto ambaye ulikuwa umeleta nyota njema ya mtoto wako, kuna mtu ambaye aliingilia katika maisha yako, akaona mtoto wako mwenyewe ambao wewe mwenyewe umemzaa ataenda kufaulu, na yeye mwenyewe ako na watoto hapa ambao hataenda kufaulu, na wewe mwenyewe umeleta mtoto mwingine ambaye unataka kumsaidia akuwe kama mtoto wako. Yeye mwenyewe akachukulia hiyo opportunity akasema huyu mtoto utamsomeza Na hii nyota njema ambayo mtoto wako ako nayo sasa hivi, hiyo nyota atamgeuzia kwa huyu mtoto ambaye umemleta.
Hebu kwanza hata nasikia tumbo inakatika because I don't get you. You mean mimi nimeleta mtoto, nimeadopt mtoto, nimemchukua kama yangu. And then did you say kuna mtu aliona sijui mtu ameingia? What do you mean? I don't get it.
So mi nimesikia mahali hujanielewa. Wakati ulienda kuabduct mtoto ukamleta nyumbani kwako.
Yes.
So kuna majirani ambao waliona wewe mwenyewe umeenda umeabduct mtoto, umemuingiza katika familia yako.
Yeah.
Na hao majirani ambao waliangalia wakaona umemleta, na walikuwa wanajua mtoto wako ni mtoto mwelevu, ni mtoto mwenye ako na nyota njema ya kumsaidia katika maisha yake mbeleni. So wao wakachukulia ile advantage ya kuwa umeleta mtoto ambaye sio wa kwako.
So hapa unajaribu kusema au mtoto wangu alikuwa na nyota, nikaleta mtoto mwingine, so kuna the third party mwenye aliona hiyo. Sasa kuna mtu alifanya. Kwa hivyo unamaanisha kwamba si mimi nilimuuzia, kuna watu walifanya jambo kama hilo.
So wakati ulimuuzia, wao walikuweka kwa maneno ambao wewe mwenyewe utasema. Na hayo maneno ambao wewe mwenyewe uliyatamka kutoka kwa kinywa chako ndio yalifanya mtoto wako akafanya nini? Nyota njema ikarudi kwa huyu mtoto ambao ulikuwa umeadapt.
But let me ask you, daktari. Kama mzazi mara nyingi una speak well kwa watoto wako. Huu mtoto wangu nilipomzaa, ninamwombea kila siku, nina speak mambo mazuri juu yake. So bado hapo bado tutasumbuana, even though unaweza kuwa unasema ukweli because Mungu amepatia watu vipawa mbalimbali, maybe uko na kipawa chako ni tofauti na changu, but I prayed, I used to pray, I'm still praying kwa juu ya watoto wangu, ninaombea msichana wangu, nilikuwa naombea hata huyu sasa mambo yamekuwa hivi, nasikia uzito. But hata huyu mtoto wangu ambaye nilimzaa, nilinena mambo mema juu yake, vile vile nilivyonena mambo mema juu ya huyu mtoto ambaye nilimuadopt. So,
Nikikuuliza mama, wakati umekuwa ukilea hawa watoto wote wawili, mi nataka na usione vibaya mbona nimekuuliza hivyo.
It's okay.
Ni mtoto yupi ambao ulikuwa unapenda zaidi kuliko mwingine?
Of course,
Na hiyo mami useme ukweli, usidanganye.
yeah. I can't say, okay, niseme nimeleta huu mtoto, sikutaka agrow because watu wengine wana adapt watoto, unaona. But hapo along the way wanaanza kuwa treat vibaya. So mimi nilipochukua huu mtoto, mimi nilisema kwa moyo wangu naenda kutreat huu mtoto vizuri. So nikaweka mapenzi yote kwake. So kusema tu kweli nilimtreat vizuri, because huyu mwingine ninajua obvious ni mtoto wangu, ni damu yangu. So there is no doubt ataanza kushuku, "Ah, wewe ni mamangu kweli, wewe ni mzazi wangu kweli." So I had to divert all that I had, my heart, everything, mapenzi kwake. So niseme bila kuficha, nilimpenda kuliko, okay, I don't know, kusema kuliko hurts me because there is no way I cannot love my daughter. But anyway, nilimpatia attention zaidi. Let me just say like that.